Hujambo mpenzi mtazamaji wa MGOLOLO Online, karibu sana kwenye sehemu sahihi ya kupata habari na matukio mbalimbali. Tusamee kwa picha zetu za video ambazo haziko sawa, haziko vizuri kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa. Tunakupeleka hadi kijiji cha Horo, kata ya Idete, wilayani Mufindi, ambako usiku wa kuamkia tarehe 2 limetokea tukio kubwa sana ambalo limezua taharuki kwa wananchi wa kijiji hicho. Ni baada ya simba kushambulia mifugo ya mzee Bohela na kuua ng'ombe mmoja na kujeruhi vibaya ng'ombe zaidi ya watatu. Hadi sasa simba wanaendelea kutafutwa pamoja na msaada mkubwa toka kwa jeshi la uhifadhi wa wanyamapori toka hifadhi ya Kipengere. Endelea kuangalia matukio haya yalivyo.
Kwa maana hao simba wameweza kushambulia mifugo yake ambayo ni ng'ombe wawili ambao wamejeruhiwa, lakini ng'ombe mmoja ameuawa. Lakini kwa maelezo ng'ombe mwingine ambaye haonekani, hatujajua kwamba ameliwa au yupo sehemu gani. Kwa hiyo bado jitihada tunaendelea kuzitafuta hapo kuona kwamba namna gani tunaendelea kupata taarifa nyingine kwamba huyo ng'ombe mwingine leo ambaye haonekani ameliwa au hapana. Kwa hiyo tukio hili limetendeka hapa na ng'ombe ambao hadi sasa hivi kuna watu wawili ambao wamejeruhiwa, lakini mmoja ameuawa na huyo simba. Kilosofa ni askari mhifadhi kutoka pori la akiba za Kipengere iliyoko wilaya ya Wanging'ombe pamoja na Makete na Mbarali. Yes, hawa simba tuna wiki 2 toka tuanze kuwafuatilia. Walianzia wilaya ya Wanging'ombe, lakini kadri tunavyozidi kuwafuatilia wakasqueeze, wakaja Makambako na tuna leo wako kwenye ili eneo la Mufindi. Tumepokea taarifa kwa sababu wakati tunawafuatilia tulipiga kambi pale Idete. Kwa majina anaitwa Mesha Kaberege, ni mwenyekiti wa kijiji Idete. Toka tarehe 2 tulipata taarifa za kwamba wako simba ambao wanatoka mkoa wa Njombe wanakuja wilaya Mufindi kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu ya Idete. Na jana tarehe 1 kuta wamefika afisa maliasili wakatoa elimu pale kwa wananchi ya namna kujihami habari ya mifugo, na sisi tutembee usiku pia, inapofika giza basi twende tukalale baada ya kuzurura mitaani ovyo ovyo. Lakini leo kuamkia usiku wa leo majira ya saa 9 usiku tumepigiwa simu na mtendaji wa Horo kwamba kule kuna ng'ombe aliyejeruhiwa. Kwa hiyo tumewapa taarifa maliasili waliolala pale ofisini kwetu, wameenda kuwasaka.